Januari 26 mwaka 2020 tuliondokewa na aliyekuwa mchezaji wa mpira wa kikapu nchini Marekani Kobe Bryant ambaye alifariki kwenye ajali ya helikopta akiwa yeye na mtoto wake aitwaye Gianna pamoja na watu wengine 7 ambao wote kwa pamoja waliaga dunia. Ni mwaka sasa na miezi imeweza kupita tangu tukio lile liliweza kutokea na mengi yameweza kutokea hapa katikati, hasa mkewe aitwaye Vanessa kuweza kusimamia brand na legacy iliyoachwa na mumewe, kama kuisimamia academy ya michezo ya Mamba Sita, pia kuja na brand ya nguo za Mamba kama sehemu ya kumwenzi mwanaye aitwaye Gigi pamoja na mengine pia. Taarifa za sasa zinasema kuwa mke wa Kobe Bryant na watoto wake watatu waliosalia pamoja na familia zingine walioathirika na ajali ile iliyoondoa wapendwa wao wameweza kuungana kwa pamoja na kufungua mashtaka dhidi ya kampuni ya helikopta iliyopata ajali hadi kuondoa maisha ya watu 8 huko Calabasas, California nchini Marekani. Wanafamilia hao wameweza kufungua shtaka dhidi ya kampuni ya helikopta itwayo Island Express Helicopter pamoja na wamiliki Island Express Holding Corporation kwa kosa la kusababisha vifo vya makusudi kwa kumruhusu pilot ambaye alikuwa hajafuzu vizuri kuirusha helikopta iliyosababisha umauti wa wapendwa wao. Tayari kampuni ile imeweza kukana madai hayo na kusema kuwa vifo vile vilivyotokea katika ajali ya helikopta inayomilikiwa na kampuni yao ilikuwa ni mipango ya Mungu na hakuna mtu yeyote aliyesababisha kwa makusudi. Tarehe 26 mwezi Januari mwaka 2020, helikopta Sikorsky S-76B iliyokuwa imebeba watu 9 toka kwenye airport ya John Wayne County Orange nchini Marekani, akiwemo Kobe Bryant pamoja na mwanaye ambaye walikuwa wakielekea kwenye academy yao ya Mamba Sport kwa ajili ya mafunzo, akiwemo kocha wa Orange Coast College basketball team aitwaye John Attubel na mkewe pamoja na mtoto wao wa kike aitwaye Alyssa ambaye alikuwa ni teammate wa Gigi. Wote waliaga dunia kwenye ajali hiyo, na sasa kinachosubiriwa ni nini hatma ya kesi hii.